Hii ni habari moja ambayo imetokea nchini Italia, imevuta hisia za watu wengi, ambapo mchezaji alidanganya kuumia ili mwenzake aweze kufuturu. Siku ya juzi kwenye mchezo kati ya Inter Milan dhidi ya Fiorentina, mchezaji wa Fiorentina Luca Ranieri alidanganya kuumia, kupata majeraha kwa lengo la mchezaji mwenzake afuturu kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Luca Ranieri mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa nchini Italia, alidanganya kuumia ili mchezaji mwenzake wa Fiorentina ambaye ni beki ambaye pia ni raia wa Morocco Sofiani Amrabat apate iftari kwa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, wakati mchezo kati ya Fiorentina na Inter Milani ukiendelea, huku Inter Milani ikiwa imefungwa bao moja. Ikumbukwe kuwa ligi pekee katika ligi tano kubwa barani Ulaya, ambazo ligi hizo ni ligi kuu England, ligi kuu ya Ufaransa, ligi kuu ya Uhispania na ligi kuu ya Ujerumani. Ligi pekee iliyopitisha sheria kusimamisha mchezo ili wachezaji wafuturu kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani endapo muda utafika ukiwa mchezo unaendelea ni ligi kuu nchini Uingereza. Ligi zingine nne hazijapitisha sheria hiyo, na inaelezwa kuwa mfano ligi ya Ufaransa kuna wachezaji wengi sana ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu. Katika mchezo huo wa Fiorentina, ambapo Fiorentina walishinda goli 1-0, goli lililofungwa na Bonaventura dakika ya 53. Katika ligi ya Uingereza, endapo muda utafika wa kufuturu na mchezo ukiwa unaendelea, refa hulazimika kusimamisha mchezo ili mchezaji aweze kufuturu. Ligi zingine sheria hiyo haijapita bado. Hivyo jambo la Luca Ranieri limechukuliwa kama jambo lenye upendo wa hali ya juu kwa mchezaji mwenzake. Wataalamu wa mambo wanaeleza kwamba huenda wachezaji hawa walizungumza kabla au wakati mchezo unaendelea kwamba katikati ya mchezo unaweza ukajifanya umeumia ili niweze kufuturu. Na Ranieri alijifanya ameumia dakika ya 93 baada ya dakika 5 za nyongeza zikiwa zimesalia tu dakika 2 ili mpira umalizike, lakini kwa sababu muda wa kufuturu ulikuwa tayari umefika, basi mchezaji alijifanya ameumia na mwenzake kwenda kufuturu. Katika sheria za Kiislamu, endapo muda ukifika wa kufuturu hutakiwi kuuchelewesha. Jina langu ni Ali Juma kutoka hapa Bongo5.